Thank you for tuning in to Beloved Hour. Up next is From the Pulpit. God bless you as you listen.
Sana kuombea watu wapokee Roho Mtakatifu ni kwa kuwekelea mikono. Hii ni njia imetumiwa sana na inafanya kazi. Sasa siku moja ukisikia tunaita watu wale wanataka kujazwa na Roho wakuje hapa. Nimehubiri hii ndio isionekane kama ni mafundisho mageni, kwa maana watu hawajazoea hiyo. Hujawahi sikia watu wakisema hiyo haiambatani na imani yangu. Unasikia watu wanasema sisi hatujazoea hiyo. Wanasema sisi hatujazoea kuombewa tujazwe na Roho. Tuko sawa vile tulivyo. Kuna hitaji ya kujazwa. Nakumbuka wakati wetu tukikua, wakati tuliokoka, tulikuwa tunapenda sana kujazwa na Roho. Na wengine tulijazwa mpaka tukaanguka chini. Bwana asifiwe sana. Unajua hata tukisema watu wanaanguka chini inakaa doctrine nyingine mgeni. Kama mtoto mwingine nililetewa kwa ofisi na alikuwa na shida ya kiroho. Na nilipomwombea akaanza kuwa delivered, akaanza kukombolewa. Na sasa kuna ile experience alipatwa nayo ilifanya anasikia kizunguzungu. Then nikaelewa haraka na nikamshikilia. Na hiyo process ya deliverance ikaisha. Ilipoisha alikuwa hakuli chakula. Kitu ya kwanza aliitisha ni chakula. Kitu ya kwanza anasema mniletee chakula, nitakufa njaa. Aliambia mama aende uniletee hapo tatu at once. So wakati ambapo tunaanza kumuuliza ulianza kuhisi aje? Anasema leo ndio nimeamua shetani, ndio nimejua shetani ako real. Kwa sababu vitu zile nimesikia ikifanyika kwa mwili wangu sijawahi sikia hivyo tena. Alafu akanigeukia akaniuliza, Pastor, wewe umewahi ombea mtu akaanguka? Akasema mimi nilikuwa karibu kuanguka. Nikamwambia hata hakuna haja uanguke, lakini kile cha muhimu ni kile kimefanyika huko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. So watu watahitaji kuendelea kuombewa wajazwe na Roho. Na Roho Mtakatifu unamuhitaji sana, kwa maana atakusaidia. Na watu wanauliza atanisaidiaje? Atakusaidia kuishi maisha ya ushindi ya wokovu. Atakusaidia katika maombi. Sasa hivi tuko kwa kipindi cha kuomba na kufunga. Na hii kazi inaitwa maombi si rahisi. Hii ni ngumu kwa sababu inashinda hata wale ambao wameizoea, isipokuwa ni kwa neema ya Mungu. Roho Mtakatifu atakufunulia mambo yaliyofichwa, mambo ambayo haijulikani kwa akili ya mwanadamu. Roho Mtakatifu anajua. Nikikuelezea vitu zile Roho amewahi nifunulia, zingine hata sijawahi sema kwa sababu sio za kusema. Hata Paulo anasema kuna zingine alifunuliwa na akaambiwa hii asiseme, lakini ingine akapewa ruhusa ya kusema. Roho atakusaidia hata kwa biashara yako. Roho atakusaidia wale wanasoma upate kufaulu kwa masomo yako. Roho atakusaidia kwa biashara yako, kwa kilimo, kwa chochote unafanya. Roho atakusaidia. Unajua saa nyingine tunafanya vitu kwa sababu hii ndio kila mtu anafanya. Tukiona watu kila mtu anauza nduma, tunabeba nduma. Tukiona kila mtu anauza nyanya, tunasema nyanya ndio inauzwa siku hizi. Ila hali ungemuuliza Roho, angekupatia kitu kingine tofauti na ungekuwa relevant in the market. Sasa tunabeba nyanya kila mtu, nani atanunua? Hata mtu wa commerce, mtu anaelewa biashara, ukienda hivyo kuna maanishaje? Bei zinaenda chini. Lakini Roho angekufunulia akwambie, mtu wangu, usinunue nyanya. Kuna kitu inahitajika na market saa hii, nunua hii.
Bwana, hata ukifika kwa soko hautasimama. Watakukula na hiyo vitu ukicheza kwa sababu wanaitaka. So Mungu akusaidie hata katika kazi yako. Mimi wapenda, hii kazi imekuwa kwa uwezo wa Roho. Hii building hii, wakati Roho aliniambia sasa tujenge, of course nilikuwa na ugumu kama mwanadamu, lakini sasa ninajua kwamba Roho alinichanua na akatuchanua kama viongozi. Kama hatungesikia hapa ingekuwa ni shimo tu, hakuna kitu tumejenga. Lakini tukaconnect na season, tukaconnect na neema ya ujenzi, na tulipoingiana na hiyo season, mambo ikatendeka, mambo mazuri, mambo makubwa. Kwa hiyo mimi nakuombea uongozwe na Roho maishani mwako. Ninakuombea upate neema ya ufunuo. Ninakuombea usikuwe mkia. Nakuombea Mungu akufanye kuwa kichwa. Na Mungu atainua watu wa biashara wakubwa kwa hii kanisa. Na wewe ni mmoja wao. Wacha kuniangalia vibaya kwa sababu ninakuongelelea. Unajua watu wanaangalia saa ingine wanaona ni kama unawafanyia mzaha, ni kama unawakenjeri kwa sababu saa hii labda waendelee vizuri. Lakini nimetuma tu niseme hiyo kwamba business people watatokanga huku. Na ni hawa, ni hawa, ni hawa, ni hawa, ni hawa, ni hawa, ni sisi. Bwana asifiwe sana. Hapo kuna watu watakuwa wanafanya vitu mpaka tunawatafuta kwa Citizen. Tunauliza, hey, bado huko? Tafadhali na usipotee kabisa. Ukibarikiwa gate tu ni hii tu, kuja tu. Kuja tu tushiriki. Kuja tu tushiriki kwa sababu Mungu alituinua pamoja. Kutakuwa na neema ya biashara. Kuna watu watainuliwa sana kwa hii kanisa. Miaka 5 ijayo tunahesabu 2026, 27, 28, 29, 30. Tukifika hiyo ya Kibaki 30, 30. Hey, kutakuwa na club ya business people hapa. Tutakuwa tunasema business people tukutane hall number 101. Tunataka kujadiliana jambo. Ungesema nitakuwepo. Ya, tutakuwa. Na hiyo nitaikumbuka sana kwa sababu haijatoka kwa akili, imetoka kwa roho. Ina soul, lazima tuanze kutabiri saa hii. Kabla ifike miaka 5 hiyo itakuwa imetimia. Kwa maana maneno isipotamkwa haiwezi kutimia. When it is said, it is fulfilled. Lakini wakati inafungwa, mdomo ambao umefungwa hauwezi kutabiri. Ni kama tu mdomo wa mchawi ukifungwa hawezi kuloga. Sijui kama unajua hivyo. Anaroga akifungua mdomo. Anasema maneno ya kulaani. Lakini akifunga hawezi. Na sisi kwa sababu tuko na ile neema opposite. Wakati tunaanza kuachilia neema, lazima tufungue kinywa na tutamke, tuseme itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Itakuwa na watu wa nguvu sana hapa. Ni watu wa biashara. Wengine watakuwa local, wengine watakuwa international, wengine watakuwa regional, na itakuwa hivyo. Tukifikia 2030 niulize pastor, ile maneno iko aje? Hata hutahitaji kuuliza, utaona kwa macho yako. Kwa maana mwenye macho haambiwi tazama. Na Mungu akubariki sana. Fanya Roho Mtakatifu awe rafiki, rafiki. Hata ukitoka, hata muulize Roho, nipande hii matatu ama nipande hii. Vitu basic kama hiyo. Atakusaidia. Atakusaidia. Roho Mtakatifu. Na wacha niwapatie hii tip moja nzuri sana. Vile unamaliza siku yako ni muhimu sana. Especially ukienda kulala. Usiende kulala tu anyhow. Kuna watu wanaangalia movie baya sana, violent. Two, two, two. Mtu anaingia kwa kitanda.
Kama Afro Cinema, unaona watu wanakimbia na uchawi ile ya Nigeria. Alafu unamalizia hapo siku unaenda kulala na maroho inaanza kukusumbua usiku. There is a better way. Malizia na Roho Mtakatifu. Sijui kama kuna wimbo unapenda, wimbo ya Mungu. Ukaweka hiyo wakati unamalizia, ukasikiza ikikuelekeza kulala. Mimi napenda hiyo sana. Saa ingine hata ninawacha simu ikiimba na inanisukuma mpaka naingia hiyo ulimwengu mwingine, huo ulimwengu wa usingizi. Nalala, nalala nikiwa nasikia muziki ambao umetiwa mafuta. Nikiamka usiku nasikia tu vizuri kabisa, kwa maana nililala nikiwa nimetengeneza mambo na roho, na ideas. Naamka nikiwa na nguvu, naamka nikiwa na maono, naamka nikiwa na mtazamo. Lakini ukilala kama umeangalia vitu zingine, unaanzana na mapepo saa hiyo tu. Unaanza kuona unapigwa dush, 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 dush. Kwa sababu hapo ndio ulimalizia hapo na ikaendelea. Ama unasoma andiko nzuri na unatafakari ukilala. Fanya Roho Mtakatifu awe personal, awe real, awe mtu katika maisha yako, na utasaidika. Na kuanzia leo ndoto zile utakuwa unaota, I tell you, zingine hazitakuwa za kawaida. Vijana wataota ndoto, wazee wataota ndoto, vijana watatabiri. Nao vijana wale